Na YUSUPH MLELA, mzee wa ududu, ambaye maeneo hapa ya Azura Beach ambako tukio kubwa lilikuwa ni kuingia mkataba matangazo rasmi la pambano lake dhidi ya mkali wenu tarehe 1 mwezi wa 3. Lakini ukiacha kwenye maeneo ya ngumi, lakini pia ni msanii nguli kabisa kwenye medani ama kiwanda cha filamu Bongo Movie. Tutaka tumsikie kwa mwaka 2024 wa Tanzania wapenzi wake wategemee nini? Karibu sana.
Asante sana. Aisee, kikubwa kwanza ni baraka, unajua kupata mke wa pili, naweza kusema kwa sababu mke wa kwanza mwigizaji, mke wa pili ni boxing. Napenda boxing miaka mingi sana. Na nafikiri ni fursa kwangu mimi kuonyesha kile ambacho mimi ninacho, kwa sababu kuna fight zangu mbili tatu ambazo nimepania. Mungu akijalia mambo yakienda vizuri, pia nitazifanya ili kuweza kutengeneza historia nzuri katika maisha yangu. Yeah.
Bwana, tayari una mke wa pili. Taka tuangalie sasa kwa mke mkuu, bila shaka ni filamu, si ndio? Kwenye upande wa filamu mwaka huu kipi ambacho tukisubiri kwa YUSUPH MLELA, ama tayari kipi ambacho kipo jikoni?
Kuna project nyingi ambazo zinaendelea. Kuna nyingine ni demo ambazo zinatarajia kumachua very soon. Kwa hiyo naweza kusema ni project nyingi kwa sababu kuna tamthilia ambayo nafikiri very soon itaanza, kama sio Azam TV. Yeah, nafikiri ni Azam TV kwa uhakika kwa mujibu wa yule producer. Kwa hiyo very soon nitaonekana kupitia Azam na DSTV kote kote, yani ni kufumua tu mwaka huu katika upande wa filamu. Yani kiukweli kwenye filamu ududu mwingi. Nafikiri mashabiki wangu wameona nimekaa kimya kwa muda mrefu, nafikiri ni muda wao pia wa kupata mambo mawili. Mke wa kwanza kama kawaida sijamwacha, na mke wa pili kwa sababu ni mke mpya, ududu ni mwingi.
Okay, fight ya kwanza ambayo Yusufu alipigana ilikuwa na Mkali kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Na this is the second time unafanya na Mkali pia.
Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza kulikuwa kuna uonekano kama wa Mlela kushindwa.
Yeah.
Ila baada ya Mkali kufanya kitu ambacho hakikutakiwa kwenye uwanja, ndio Mlela alipobeba ushindi. Kwa upande huu, mara hii ya pili ambapo mnarudia tena fight, unawaahidi nini mashabiki zako?
Kwanza fight ya kwanza ilikuwa ni kickboxing.
Yeah.
Tulifanya kama kickboxing, haikuwa boxing. Sasa hivi tunaenda kucheza boxing.
Ambayo ni nyumbani kwako kabisa.
Ehe, ambayo ni nyumbani kwangu kabisa, ni mchezo ambao mimi binafsi naufuatilia na naupenda kwa muda mrefu, na ndio maana unaona nafanya. So kwa sasa hivi hutegemea kitu cha kitofauti kwa sababu nimetrain vizuri na still naendelea kutrain mpaka siku ya mwisho. Na kocha Daudu Muunzi, kocha mzuri kabisa ambaye ananitrain vizuri. Nina kina Isa na Mpepeche, mabondia kabisa professional ambao wananitrain vizuri, ma sparring partner wangu. Kwa hiyo kiukweli tegemeni kitu cha kitofauti. Nataka niwaambie mashabiki wangu safari hii ni ngumi. Tunaenda kupigana. Kama nitatoka nundu la mdomo, kama nundu la pua, vyovyote itakavyokuwa. Lakini sasa hivi tunapigana na tunaumizana, na mwisho wa siku tegemeeni mazuri kutoka kwangu kwa sababu nitampiga KO. Yeah.
Utampiga.
Yeah.
Unatuahidi kabisa.
Hii KO of course.
Okay.
Okay, hapo hapo Mlela, sheria za masumbwi ni lazima bondia yote awe na leseni. Wewe umetangaza rasmi unaingia katika masumbwi, utakuwa na miguu miwili, mguu mmoja kuigiza, mguu mmoja masumbwi. Je, upande wa leseni kwako ukoje? Na sheria zinatakiwa uwe na leseni, ule ni mchezo wa hatari. Upande wako ukoje? Tumebakisha wiki moja tu kuelekea katika mtanange huu.
Kuhusiana na leseni, promoter wetu anayo kuhusiana na leseni kutokana na mchezo wetu. Alafu sisi bout yetu ni ya celebrity bout, kwa mara nyingi inakuwa sio complicated kama wenzetu za Ulaya zile wanazofanya mastar, alafu wanakuwa wanaingia katika ulingo. Sidhani kama ni complicated, lakini pale nitakapotaka sasa kuingia rasmi kama hivyo nilivyosema, baada ya ile pambano itabidi nikacheza na Mandonga. Maanake sasa pale ndo kutakuwa kuna zile process kwa ajili ya kuweza kufuatilia hiyo leseni, kwa sababu itakuwa ni professional na pambano litaingia katika record. Kwa hiyo lazima nitimize vigezo vyote. Yeah.
Okay. Sawa, nataka nikurudishe tena kwenye pambano la kwanza ambalo ulipigana na Mkali. Kuna baadhi ya watu walisema kwa jinsi Mlela alivyo, hatuwezi kutegemea kumuona akifanya vizuri zaidi kwenye mapambano na kwenye ngumi kwa sababu hatujawahi kumuona akifanya mazoezi.
Yeah. Yeah.
Kwenye hili kwa upande wako unalizungumziaje?
Kiukweli mimi mazoezi nafanya miaka mingi, labda tu watu ambao wanijui. Ukiniona mimi nje niko very soft, umeona, lakini I'm very strong, umeona eh? I'm very strong, nina moyo wa chuma, nina moyo wa mazoezi, nina moyo wa uvumilivu. Tofauti na vile nje watu wanavyonijua, kichwani pia napo mentality, unajua ile. Yaani ni uvumilivu upo. Kwa hiyo si mpaka watu wanione eti narusha ngumi au nafanya nini, lakini ukifuatilia katika peji zangu za Instagram toka miaka ya nyuma, Kuna baadhi ya clip ambazo nilikuwa nafanya, napiga padi na vitu vingine, nikifanya mazoezi ya tumbo, nikiwa gym. Yaani mimi maisha yangu ni mtu wa mazoezi, you understand? So ukinifuatilia vizuri karibu utakuja kunijua mimi ni mtu wa aina gani. Na nakwambia tarehe 1 Mungu akijalia nitaenda kuonyesha mimi ni mtu wa aina gani. Haitakuwa kirahisi, na waahidi ndugu waandishi wa habari. Yeah.
Okay. Sawa, nataka pia tuzungumzie hili pambano. Nakumbuka Mkali alisema hata wakija Bongo Movie wote hawaniwezi. Na nini la kumwambia?
Mkali ni, unajua Mkali ni comedy, yeah.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine anaweza kaleta comedy sehemu ambapo sio comedy. This is not comedy. This is something different, you know? Different mindset. Yani kila kitu ni tofauti, nimefanya mazoezi, hata nipo katika shape nzuri, mwili umepungua, flexibility. Yani hapa naweza nikakimbia, nikapiga jebu, nikafanya yani vyovyote vile ambavyo oya, sio poa aisee. Mimi nafikiri sasa hivi ni kitofauti. Kwa hiyo ajipange. Yeah.
Okay. Labda tu tuseme neno moja la mwisho kwa mashabiki zako, lakini pia unawaahidi nini?
Asante. Yeah.
Umetuahidi kuwa kuna filamu ambayo itatoka siku sio nyingi kupitia kingamuzi cha Azam TV, lakini pia unawaahidi nini mashabiki zako, maana wamekumisi pande zote mbili?
Yeah. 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 Kiukweli kwanza nawashukuru sana mashabiki zangu, wamekuwa ni watu wavumilivu sana. Wamenibeba miaka mingi sana, miaka 20 sasa hivi katika industry ni miaka mingi sana, na ndio maana hata katika hili pambano sitaki niwaangushe kwa sababu najua nina mashabiki wenye upendo kwa miaka mingi sana na wananifuatilia. Na waahidi mimi nitaenda kumchapa. Na kitu kikubwa ambacho naweza kuambia, nawashukuru sana kwa kunisupport miaka yote zaidi ya 20. Upendo mnaonionyesha mashabiki zangu kiukweli ni love ambayo siwezi kusema kitu. Endeleeni kunisupport katika huu mwaka mwingine kuna vitu vyangu vipya vinakuja. Mambo mengi sana ya kitofauti katika maendeleo na vitu vingi sana katika kunifanya mimi niwe bora zaidi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.